Basi kupitia PMBet ambao wanakuambia kiasi kidogo sana cha pesa kinaweza kufanya uwe miongoni mwa wale washindi ambao wanaondoka na gari kali kabisa ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni 500 tu ya Kitanzania, lakini tunaweza tukaithamini kwa kiasi kidogo, lakini ni pesa nyingi sana kupitia PMBet. Cheza sasa michezo ya kasino, spin nyingi sana ili uweze kuwa miongoni mwa wale washindi ambao wanaondoka na gari hizi. Karibu tuzungumze na shabiki wa Simba. Tunaweza kumuita Onana wa Tanga. Tulikuona sana ulifanya vizuri katika mchezo kule Tanga, lakini tunaendelea kuona namna gani ambavyo unazidi kulinda ubora wako kwa muonekano wako. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Habari za Tanga?
Habari za Tanga njema, wanawasalimia.
Njema. Umekuja lini?
Nimekuja jana.
Jana. Umekuja kumwangalia mnyama. Tuambie maandalizi yako. Ulipokuwa unatoka Tanga mpaka unafika hapa, ulikuwa una matumaini gani zaidi siku ya leo?
Kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa kuniamsha salama, safari yangu nimefika salama ya kutoka Tanga mpaka Dar. Kwa hiyo nimekuja kuisapoti timu yangu ya Simba Sports Club zaidi ya Yanga.
Zawadi gani umewaletea leo kutoka Tanga?
Kwa kweli safari hii sijabeba zawadi yoyote maana mvua zasumbua sana.
Mvua zinasumbua. Ulitaka kuwaletea nini lakini, au unatudanganya?
Mimi nilikuwa nataka nalete mazawadi ya Tanga. Si wajua Tanga kila kitu kipo, alafu bei nafuu tu. Unaweza ukabeba hata jikungu la ndizi ukaja nalo dau. Watu wakaenjoy, wakala.
Si tulitegemea labda Willy Somba Onana utamletea chochote kitu bwana kutoka Tanga.
Limletea juzi ile timu ya Al Ahly. Safari hii bado kidogo mambo ya mvua mvua nini yamenichanganya.
Watu wamemisi. Vipi leo unamwambia nini?
Mimi ninamwambia kwamba nimekuja mdogo wake, nimekuja pacha yake kuja kumsupport. Kwa hiyo hapo alipo akae kwa amani. Mimi nipo kwa ajili yake.
Anakutana na mpinzani mkuu wa timu yako ya Simba siku ya leo, inaingia ndani ya mchezo mkubwa, mchezo ambao mna matumaini nao makubwa kuvuna alama tatu kwa ajili ya kujihakikishia nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu. Pengine labda tuambie mpinzani wako Young Africa, kwa ulivyomtazama mwenendo wake wa mwanzo mpaka sasa hivi, una mategemeo gani wa mchezo huu wa leo?
Ana mwenendo mzuri, ana mwenendo mzuri. Sisi ndo ambao kidogo tuna mwenendo ambao sio mzuri kwetu. Kwa hiyo naamini tu kwamba Simba leo atakipiga vizuri kwamba tutahakikisha tutapata ushindi. Kwa hiyo Yanga asitegemee kwamba jinsi alivyotufunga siku ile zile goli 5 za miugiza ugiza. Kwa hiyo leo sio kwamba atatupiga kama zile.
Wanatamba sana, wanasema bwana walipoishia wanaendelea pale pale.
Hamna, acha watambe kwa sababu mpira dakika 90. Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Tuambie mchezaji gani wa Young Africa ambaye unahisi leo atawasumbua sana? Mara ya mwisho ulisema Pacome Max Nzengeli walitamba sana katika mchezo wa dabi. Safari hii Pacome anaingia kama mchezo wake wa kwanza, inasemekana hivyo kutokana na majeraha, lakini pia Max Nzengeli yupo, Atola yao. Tuambie yupi ambao unamhofia?
Aziz Ki.
Azizi. Kwa nini Azizi?
Aziz Ki yule pale ndio ambaye anayenipa mashaka. Kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye anajua boli.
Na kikubwa ambacho watu wanaogopa, amewaahidi wa mashabiki wake wa Yanga, amewaambia leo ana uhakika mkubwa wa kushinda. Lakini kitu kikubwa ambacho amekizungumza, anashinda goli kwa ajili ya rais wake Engineer Hersi. Pengine ahadi hii unahisi itakuwa kama fimbo leo ya tishio mchezo wenu wa leo kwake Aziz Ki?
Hao ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Hao ni maneno tu. Mpira ni dakika 90 ambazo tutaongea.
Mchezaji gani una matumaini naye katika upande wako wa Simba? Pengine una lolote kitu la kumwambia, pengine ajiandae kwa uzuri na aweze kubeba furaha yenu siku ya leo.
Chama.
Chama.
Chama na Willy Somba Onana.
Ulisema una. Wanasema Chama kwenye dabi anaga makubwa.
Hamna nayo mbona? Wanaosema anaga makubwa hao hawajui mpira.
Watu wanamwandaa Kibu bwana.
Kibu pia yuko vizuri. We Kibu. Tena ile ndio useme ile ndio jembe. Jembe master ile.
Tuambie leo unayaona mangapi hapa? Maana wao wanasema wana tano, nyinyi mna ngapi?
Mimi siwezi nikatabiri ngapi kwa sababu mpira hujachezwa.
Unapenda ziwe ngapi?
Ziwe tu za kawaida, sio ziwe za kuzalilisha timu, kwa sababu sote wakubwa.
Au unaogopa?
Sio kwamba naogopa. Naogopaje kwa mfano? Siogopi mimi.
Sawa bwana, shukrani.
Poa.